Alibeba vyote. Kwa hivyo ndugu yangu na dada yangu, wakati na ambapo tunapoishi hapa duniani, tunajua ya kwamba mwisho wa mambo yote umekaribia, mwisho wa ulimwengu, mwisho wa biashara zote, mwisho wa utajiri wote, mwisho wa umasikini. Neno lasema ya kwamba mwisho wa mambo yote umekaribia. Na ndiyo ndugu yangu, tuko mahali hapa ili tueneze Injili kulingana na vile ambavyo Yesu Kristo alivyotumana ulimwenguni mwote katika jina la Yesu Kristo. Neno la Mungu linasema ya kwamba katika kitabu Yohana 3 kuanzia mstari wa 17, Yohana 3 kuanzia mstari wa 11, neno la Mungu linasemaje? Katika Yohana 3, Yohana 3 kuanzia mstari wa 17, neno lasema ya kwamba maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Hivyo ndivyo neno la Mungu linavyosema ya kwamba Yesu Kristo hakuwa ametumwa duniani ili aje atuhukumu, lakini alikuwa amekuja ili tuokolewe. Ndugu yangu na dada yangu, na wakati Yesu aliposulubiwa alisema ya kwamba yote yamekwisha. Ndugu yangu na dada yangu, lakini je, yamekwishaje maishani mwako na bado unaendelea na dhambi? Yamekwishaje maishani mwako na bado haujatubu? Hiyo ni swali unaweza jiuliza, maana neno nasema ya kwamba Yesu alisema yote yamekwisha, lakini una jukumu la kushukua la kutubu dhambi ili yaishe maishani mwako. Kama alibeba dhambi zote, na wewe pia unastahili, ndugu yangu na dada yangu, kutubu dhambi zako ili yaishe maishani mwako, na ili uzaliwe mara ya pili, ili ufufuke katika dhambi. La kufanya ni kumwamini, la kufanya ili uokolewe. Wenyeji na wakazi, watu wa mahali hapa, huu ndio wakati na ambao ukiangalia dunia, dhambi ni nyingi. Dunia inayoyoa kama machela, dunia ni mlevi kwa wingi wa dhambi. Ni kwa sababu ya nini? Neno linasema ya kwamba katika kitabu Yohana 3 kuanzia mstari wa 19, nuru imekuja duniani, lakini watu wakaipenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao ni ya dhambi. Hiyo ndio imefanya ulimwengu, mataifa yajae uovu mwingi na dhambi nyingi. Ni kwa maana watu walikataa nuru wakaikubali giza maishani mwao. Lakini ndugu yangu, hivyo sivyo ilivyokuwa kwa Yesu Kristo. Alikuwa amekuja ili tumkubalie, maana yeye ndiye aliyekuwa nuru ya ulimwengu, yeye ndiye aliyekuwa mwanga wa dunia. Lakini wanadamu wakaipenda giza kuliko nuru, mienendo yao, njia zao, kuishi kwao, wakadumu katika giza. Haleluya! Lakini ndugu yangu na dada yangu, siku ya leo na kuendelea, neno linasema ya kwamba mwisho wa mambo yote umekaribia. Haleluya! Na Yesu Kristo hakuwa amekuja kuhukumu dunia. Wengine wanadumu katika dhambi kwa ajili ya hukumu ulio maishani, lakini nikwambie, Yesu Kristo sio anayetenda hayo. Maana wengi husema ya kwamba ni Mungu anayetupiga, ndiyo tunapitia katika mashida na katika hukumu wa maisha. Hapana, ni wewe ndugu yangu umefanya maisha yako yawe magumu, kwa maana bado unaendelea katika dhambi. Ni wewe umefanya maishani mwako kuwa hukumu, kwa maana njia yako na matendo yako haiambatani na neno la Mungu. Kwa maana neno limesema vizuri sana katika Yohana 3 kuanzia mstari wa 17.
Mwana ulimwenguni ili aje hukumu dunia, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Huyo ndio ujumbe ambao Yesu alituletea. Kwa hivyo ndugu yangu na dada yangu, ili maisha yako yawe na breakthrough, ni vyema kutubu. Ili maisha yako yawe na mapato mazuri, ni vyema kutubu. Maana neno lasema ya kwamba hakuna amani kwa watenda dhambi. Amani itatoka wapi wakati ndugu yangu hatujatubu dhambi? Amani katika ndoa itatoka wapi? Bado watu wako kwa giza. Amani itatoka wapi katika biashara na bado unaendelea na dhambi? Amani itatoka wapi katika familia na bado unaendelea katika dhambi? Ni vyema kujua ndugu yangu, Yesu alikuwa amekuja ili akuokoe, lakini hakuwa amekuja ili akuhukumu. Lakini ndugu yangu na dada yangu, neno ambalo lililonenwa na Yesu Kristo ndilo ambalo litatuhukumu. Kwa maana watu walikataa neno la Mungu, ili hali wanasema wako upande wa Mungu. Hauwezi ukadanganya ya kwamba uko upande wa Mungu na unapinga neno lake. Hauwezi ukasema umeokolewa na ilhali unapinga neno la Mungu. Haiwezekani. Ni vyema ndugu yangu na dada yangu ukubali neno la Mungu ili uonekane umekubali Bwana Yesu Kristo. Maana Mungu bila neno, ndugu yangu na dada yangu, hujakamilika. Maana Mungu ako katika neno, kwa kuwa neno lasema ya kwamba katika Yohana 1, hapo mwanzo kulikuwa neno, neno alikuwa Mungu na alikuwa kwa Mungu. Kwa hivyo ndugu yangu, kama hujakubalia neno, haujamkubali Mungu. Na ndivyo kulivyo nyakati hizi, tumekubalia neno na mioyo yetu, lakini tunapiga Mungu na miili yetu. Hivyo ndivyo kulivyo nyakati hizi, na ndivyo unaona uovu na dhambi ni nyingi hapa duniani, kwa maana watu hawataki kumkubali Mungu na miili yao. Neno lasema ya kwamba na watu waenende na utakatifu na miili yao pia na roho zao. Ni vyema utembee na utakatifu katika mwili na katika moyo wako. Haleluya! Hizi ni nyakati za mwisho watu wa Mungu. Hizi ni nyakati za hatari. Yesu Kristo amekaribia. Wenyeji na wakaaji, ni wakati wa kuamka. Neno la Mungu lasema ya kwamba katika kitabu Warumi 13 kuanzia mstari wa 11. Haleluya! Na tukijua haya, saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia, kwa maana usiku umeendelea sana. Usiku karibu kuisha, ndugu yangu, giza liko karibu kuisha, ili mchana ufike, na mchana umekaribia. Basi na tuyavue matendo ya giza na kuzivaa silaha za nuru, na kama vile ulivyohusika na mchana, na tuenende kwa adabu, si kwa ufisadi, si kwa ulafi, si kwa ulevi. Haleluya! Hivyo ndivyo neno linasema, watu ya Mungu, ya kwamba mchana umekaribia, ni wakati wa kuamka katika dhambi. Maana ndugu yangu, nyakati hizi watu wamelala katika dhambi, watu wamezidia katika dhambi, ili hali ndugu yangu wamelikubali neno na mioyo yao, lakini wanalipiga na miili yao. Hivyo ndivyo kulivyo. Lakini wacha nikuambie, ulikuja bure duniani, hautatoka bure, maana matendo yako yatafuatana na wewe. Matendo ambayo inayotendwa na mwili, yakiwa mema, yakiwa mabaya, yatafuatana na wewe. Na hata ukifa, ndugu yangu, utafufuliwa pamoja na matendo yako. Na kama matendo yako hayakulingana na neno la Mungu, utahukumiwa na kutupwa katika ziwa la moto. Mungu hataangalia vile ulivyokuwa na ukubwa hapa duniani. Mungu hatatazama mali yako, manyumba yako, fedha yako. Kama matendo yako yalikuwa ni ulevi, usherati, ukahaba, mipango ya kando, kuavya mimba, ndugu yangu, dada yangu, utashangaa kwa maana ya matendo yako utapatana naye hadi katika kiti cha hukumu. Kwa hivyo ni wakati, ndugu yangu, neno limetuambia Yesu Kristo hakuwa amekuja kuhukumu ulimwengu, bali alikuwa amekuja ili muokolewe. Na ili tuokolewe ni wakati wa kutubu, ili mienendo yetu iwe mtakatifu, ili ambayo Na dada yangu, tukuta majina yetu yameandikwa katika kitabu cha uzima wa milele. Maana sikudaganyi, kama matendo yako ni ulevi, kama matendo yako ni usherati, kama matendo yako ni kuhaba, kuavya miba, matukano na wivu, waganga na wachawi, ndugu yangu na dada yangu, hayo matendo haiwezi ikakuwezesha kuandikwa katika kitabu cha mwana kondoo. Haleluya, haleluya! Haya mambo watu wanaona kama hayajafika, na kuambia ukweli ni kwamba kama wakati wa Nuhu siku zilifika, Sodoma na Gomora walistajabia wakati ulifika. Wakati wa Nuhu alihubiria watu akawaambia ya kwamba ingieni katika safina, lakini wengi hata walimtukana. Haleluya! Wakidhania kwamba Nuhu alikuwa akifanya ujinga, lakini siku ilifika walishangaa, wakubwa kwa wadogo, matajiri masikini. Siku iliyofika gharika ilimwagika siku 40. Haleluya! Wakaangamia wote.